Wanataka respect. Walisema wanataka saizi wanataka nini? Kwa hivyo tunawaambiaje? Haya, sasa nichukue hii nafasi kukaribisha mheshimiwa ambaye pia tena ni Gen Z hapa, ambaye Mheshimiwa Obadiah ama Obadia Barongo, engineer kutoka kule Kisii.
Harambee! Nataka munitingizie hiyo kidole, sio ya KANU. Tingiza kidole ya kuonyesha William Ruto ni one term. Nakuru mpo? Haya, sikia hii habari. Nakuru, tangu tuingie hapa mpaka saa hii, Kenya imeshakopa bilioni 10. Sema bilioni 10. Semeni bilioni 10. Hali hii itafanya umaskini upungue ama umaskini utaongezeka? Tutakapokuwa tunatoka hapa, Kenya itakuwa imekopa bilioni 20 tayari. Na sasa serikali imebaki, kwa sababu wale ambao wanapatia Kenya madeni wameshakataa kutokana na kwamba Kenya haiwezi jimudu kulipa hayo madeni. Na mkumbuke nani aliyekuwako kabla madeni yafike kiwango hiki? Nani aliyekuwako? Ni nani aliyekuwapo kabla madeni yapite kiasi? Nani aliyekuwapo? Sasa imebaki serikali imebaki inauza mashirika yake. Yale mashirika ambayo yanatengeneza pesa wameshauza Kenya Pipeline. Sasa wanaelekea kukamilisha kuuza Safaricom. Kesho tunajua ni gani na gani watauza, kwa sababu wanatafuta yale mashirika ambayo yanatengeneza pesa. Tafadhali sikiza, sikiza. Sasa serikali imebaki inataka kuuza yale mashirika ambayo yanatengeneza pesa. Sasa niwaulize, kama wale ambao wanatupatia loans wameshasema hatuwezi kulipa loans, na zile mashirika chache ambazo zinatengeneza pesa yenye itatusaidia kulipa hayo madeni tayari zinauzwa, hali yetu inakuwa ngumu au inakuwa rahisi? Hali yetu inakuwa ngumu au inakuwa rahisi? Uzuri, next year tunapewa nafasi ya kuchagua mhudumu mwingine ndani ya State House. Wangapi mnaamini William Ruto anaenda nyumbani? Nitingizie kidole kabisa, nitingizie kabisa. Asante, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante.